Hello, friend.
Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwape ushauri kwa vijana. Ikiwa wewe ni kijana na una umri wa kuanzia miaka 22 na kuendelea, naomba unisikilize na ujifunze maisha ya hekima na namna bora ya kuishi na kufanikiwa ungali bado kijana. Kama uko shule au chuo, nisikilize na usicheze, ukifeli unajipotezea muda. Sikia, utafanikia. Jifunze kuweka akiba ya pesa. Pia jifunze kuwa na matumizi mazuri ya pesa. Bajeti vizuri na jiwekee akiba benki au popote unapoona panafaa. Jitengenezee good characteristic, yaani tabia yako njema ili uwe tofauti na wengine. Jitofautishe na wengine, uwe mfano bora. Jifunze kufanya kazi tofauti tofauti. Fanya hiki ama kile ili angalau uweze kuishi popote kwa dunia hii inabadilika na uweze jua kesho yako itakuwaje. Anza kununua na kumiliki vitu kama kitanda, godoro, vyombo, ardhi au kiwanja. Kumbuka, msingi mzuri wa maisha ni fikra za ujana na kujiwekea amari njema. Kama utaweza, kapange ujifunze maisha. Anza kujitegemea ili ujipe confidence ya maisha. Weka falsafa yako katika maisha na uishi. Falsafa ni dira ya kuongoza. Mfano, unataka kumiliki nini katika maisha yako? Unataka mke au mume wa aina gani? Aina gani ya maisha unapenda? Hiyo ndiyo falsafa. Tengeneza mahusiano yaliyotulia na wewe, weka malengo. Kwa wale wanandoa, jichagulie kijana au binti aliye mzuri katika wengi. Kijana au binti wa moyo wako mpende. Kipindi hiki ni cha kuwa na mwenza aliyetulia. Kama unafikiri kuoa au kuolewa, ukicheza ukafikisha miaka 30 bila kuwa na mtu maalum, basi utaoa au kuolewa, bora mradi, ila sio tu mtu wa ndoto yako. Kuwa na marafiki imara. Jichagulie katika wengi marafiki kadhaa waliotulia, wenye nidhamu ya maisha na wanaopenda uende mbele. Kijana, chunga marafiki ulionao. Wengi wenu au wengi leo hii wanajuta kwa kuwa na marafiki wabaya waliowapoteza. Kumbuka, ibada ni kumshukuru Mungu. Kipindi hiki ni cha misukosuko na mihemko mingi. Usiache mafundisho ya imani yako, usimsahau Mungu. Mshukuru Mungu kwa uhai na kila jema au baya likupatalo. Jitunze katika kazi. Watu waliofanikiwa wanajua thamani ya juhudi na kujituma. Usikate tamaa hata kama unapata kidogo. Fanya kazi kama vile kesho haipo. Matunda utayaona siku za mbele. Zingatia kujiweka usafi. Kuwa msafi na mtanashati huanza na ubongo. Muonekano wako ndio watu watakavyokuchukulia kulia wewe jinsi ulivyo. Jiweke safi na ujitunze. Kula kwa afya. Wengi mnachukua miili yao wanaochukia eza unene au wembamba, ila ukila kwa afya ukafanya mazoezi unatengeneza afya bora ya sasa na baadaye. Vaa kwa heshima, usivae kama mcheza disco au teja. Kumbuka thamani yako kwa Mungu, kwani uvae nguo za michukizo mbele yake, kwani ukubali kuwa wakala wa kutumiwa na shetani kuwaangamiza wengine kwa kuvaa ovyo. Vaa kwa heshima. Pendelea usafi maeneo tofauti na ujifunze usafi, hupata maarifa na ujifunza mengi. Penda kusafiri, tembelea maeneo tofauti, utakuwa na mengi ya kujifunza. Kumbuka kupumzisha mwili. Kuishi kwetu kupo katika chembe ya uhai iliyopo mwilini. Upe mwili na ubongo chakula chake cha kupumzika. Nenda maeneo yatakayokufanya mwili na akili ipumzike angalau kila baada ya miezi kadhaa. Jifunze kuamua mwenyewe. Usisubiri kila kitu kumshirikisha mtu ndio uamue. Jifunze kuwa mwamuzi wa mambo yako mwenyewe, haijalishi kwa gharama ipi. Watu wawe washauri, ila ubaki kuwa mwamuzi mwenyewe. Kuwa mtu wa kutunza siri. Jitahidi kuwa na shingo nzito na akili yenye kuweka siri. Usiwe mtu wa kusema kila uonacho au uambiwacho. Jifunze na zitawale hisia zako. Hisia ziwe za hasira, mapenzi, ugomvi, zitawale na utaishi miaka mingi. Asiyetawala hisia zake hata awe mkubwa bado ni mdogo. Jitolee kwa ajili ya wengine, fundisha, kemea, saidia. Unaweza kufundisha kupitia Facebook, WhatsApp na kadhalika. Kemea ukiona mtu anafanya kitu kibaya, saidia. Wenye shida wakumbuke, wagonjwa, yatimie, wazee na wenye mahitaji. Wewe ni yatima, mzee au muhitaji wa kesho, weka akiba kwa wema. Jenga mazingira ya kuishi na watu vizuri. Usijione mzuri au HB.
Sana ukadharau wengine. Ishi na kila mtu kwa upendo, hata kama wanakuchukia. Tunza muda. Muda ni mali, huwezi kuurudisha, kusimamisha au kuzuia. Ukishapotea ndio basi tena. Tambua thamani ya muda na fanya vitu kwa wakati. Pendelea kusoma hasa vitabu vya dini kuhusu mali, elimu, mchumba, afya, maisha, uongozi, hekima, busara, utu, uchaji, utii, maarifa, utajiri, heshima, uvumilivu, matumaini, upendo na kila kitu vimo katika Biblia na Qur'ani. Soma uchoke bila kusahau. Asante basi kwa haya machache, naomba usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza zaidi masomo yanayofuata.